Asifiwe kwa watazamaji ambao wanatazama katika televisheni ya King Jimmy.
Amen.
Niko na mwenzangu hapa kwa majina anaitwa Master King Simon. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Joy Gatwiri.
Ni vizuri kumeet nawe Joy Gatwiri. Nina maswali kadhaa hapa siku ya leo ya kwamba kwa hii dunia ya saa hizi watu wanaabudu pesa. Wewe kati ya pesa na Mungu utaabudu kipi?
Itadepend nimepitia changamoto gani, but pande yangu mi naeza sema wacha tu nistay na pesa ama niabudu tu hiyo pesa.
Wewe unasema unakaa na pesa.
Mm.
Na niulize, kwa mfano umemwomba Mungu kwa muda mrefu, then Mungu akakujibu kwa mpango ulio tofauti, si vile ulikuwa umemuomba.
Mm-hmm.
Maybe unamuomba gari, then akaanza kukupatia vitu vidogo kama pikipiki, baiskeli. So utavikataa ama utavikubali?
Okay, nitakubali but bado roho yangu sitakuwa na amani juu kile niliomba sijapokea. So itabidi niende mahali nitapata tu pesa. Yeah.
Okay, ni sawa.
Mm.
Lakini unajua lazima ujue kwamba hadi kwa maandiko kumesema kwamba Mungu wetu anaangalia our patience. Okay? Sasa kwa mfano umemwomba gari, anakuangalia moyo wako, maybe hauko ready kupewa hiyo gari. Maybe anaanza na kidogo kidogo kukupandisha, unaona? Anakupandisha step by step, unaona? Maybe anaanza na baiskeli, akuja kupatia pikipiki, kuja kupatia gari. Sasa wewe unataka gari hiyo masaa, lakini Mungu akikuangalia imani yako, hawezi kupatia gari. Unaona? Sasa kama wewe ikichelewa utafanya vipi?
Mi naeza jitafutia namna yangu ya nipokee ile gari. Yeah.
Okay, nice. Na swali moja nikuulize hivi kwa watazamaji ambao wanakutazama pale ya kwamba saizi mimi nikija na pesa za devil worshipper nikupatie milioni 10 na hii ukame utachukua?
Eh, naeza chukua.
Eh?
Juu naeza kuwa niko na shida na nipokee hizo pesa. Yeah.
Unachukua?
Eh, nachukua.
Mtazamaji, utanipea kwenye comment section yako pale. Sasa niulize hivi, hizo pesa ukizichukua jua kuna consequences, kuna consequences, kuna consequences utapata pale. Na hizo consequences uko tayari kuzilipia?
Eh, na niko tayari nishachukua na nimeamua vyenye kutakuwa kukue.
Wow.
Yeah.
So unasema pesa ya kwanza, Mungu wa pili.
Yes. 'Cause inaweza kuwa nimeomba sana na ninaona nikiangalia wenye nimefuatana na wao miaka yangu wako mbele.
Yeah.
So inabidi nijikaze ning'ang'ane ndio niwafikie.
Yeah.
So hapo sioni kama kuna shida.
Swali la mwisho tukimalizia, nikuulize hivi, majaribio
Yeah.